Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Eti unavyonyonga. Unaambiwa Baikoko mzigo kutoka kwake Mbosso Khan akiwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz. Ebana, kuna ujumbe mmoja ameuandika Mpoki. Huyu ni mchekeshaji maarufu kutokea hapa nchini Tanzania na kuamsha hisia za watu wengi sana. Ni kama aliamsha hisia za watu wengi sana, mashabiki wa muziki kutokea hapa nchini Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na sehemu nyingineko. Ni kama ameamsha hisia zao baada ya ujumbe huo kugusa mioyo pamoja na nafsi za mashabiki wengi wa muziki. Wengine wamekubaliana naye, lakini kuna baadhi wamemcrush na kumpinga kwa kumwambia kwamba alichokisema bana sio kitu cha kweli. Nadhani watu wengi wanatamani kusikia huo ujumbe ambao Mpoki ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa nini pale mwanzo nimekuwekea wimbo wa Baikoko mzigo kutoka kwake Mbosso Khan akiwa na Diamond Platnumz? Ni kwa sababu Mpoki pia naye aliuambatanisha huo ujumbe na video ambayo alikuwa anacheza wimbo huo wa Baikoko kutoka kwa Mbosso Khan, wimbo ambao unapatikana kwenye album ya Mbosso, nazungumzia album ya Definition of Love. So naomba nisome ujumbe kwanza kama Mpoki alivyoandika, alafu mengine yatafuata. Kisha tutaangalia maoni ya watu sasa. Je, wamekubaliana na hicho kitu ambacho Mpoki amekizungumza au wanabishana naye? Bila kupoteza muda, naomba nisome kama Mpoki alivyoandika. Alianza kwa kusema, ukweli utabaki kuwa ukweli tu. Narudia tena, ukweli utabaki kuwa ukweli tu. WCB akimaanisha Wasafi Classic Baby, WCB wameonyesha njia kwa wasanii wa Tanzania jinsi ya kupata hela kwenye platforms zote duniani, jinsi ya kujua mziki ni ajira, hata kama wana mabaya yao, wao ni binadamu pia, sio malaika. Sometimes tuchukue changamoto kama fursa. Muziki wetu umekuwa kuliko mwanzo, ukijitambua utafika mbali sana, utafanya makubwa, lakini utaitangaza nchi. Jamani, huu ni mtazamo wangu. Akamtag Diamond Platnumz, akamtag Mbosso pamoja na record label ya WCB Wasafi. Jamani, sio maneno ya kwangu mimi Middle Simba, ni maneno ya Mpoki. Au nirudie tena kusoma, pengine utakuwa kuna mahali hujaelewa elewa vizuri. Naomba nirudie kusoma alafu kaa vizuri kabisa, sikiliza pointi ambazo Mpoki amezizungumza hapa kwamba ukweli utabaki kuwa ukweli. WCB wameonyesha njia kwa wasanii wa Tanzania jinsi ya kupata hela kwenye platforms zote, jinsi ya kujua mziki ni ajira, hata kama wana mabaya yao, wao ni binadamu pia, sio malaika. Sometimes tuchukue changamoto kama fursa. Muziki wetu umekuwa kuliko mwanzo. Ukijitambua sasa hivi utafika mbali sana, utafanya makubwa, lakini pia utaitangaza nchi. Huu ni mtazamo wangu. Ni ujumbe ambao Mpoki ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka, Mpoki ameongea kitu ambacho ni sahihi kabisa. Unajua zamani kipindi hicho watu walikuwa kiloko zaidi, watu walikuwa hawako kidijitali zaidi, walikuwa wanauzia kazi zao kwa kuuza CD au kwa kuuza zile kaseti ambazo zamani nadhani kwa wale wahenga wenzangu watakuwa wanazifahamu vizuri. Ila wa jamaa kuna mapinduzi ambayo walikuja wakaanza kuyafanya, kuna vitu wakaanza kuanzisha japo vingine havikufanikiwa, lakini walifungua milango kwa wasanii wengi sana. Ndio wasanii ambao wanaongoza sana kwa namba zao kuwa juu kwenye digital platforms zote duniani. Kwa ni ukweli ambao sidhani kama kuna mtu anaweza kuupinga. Ukijaribu kuangalia namba za wasanii kutoka WCB Wasafi kwenye digital platforms zote duniani utagundua kwamba ni namba kubwa sana. Au kwa wale wasanii ambao walikuwa Wasafi pia, msanii kama Harmonize alikuwa Wasafi kule, namba zake ni kubwa. Msanii kama Rayvanny namba zake ni kubwa sana. Nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, heshima yake inabidi apewe, namba zake ukilinganisha na za wasanii wengine kidogo za kwake ziko juu sana. Kwa hiyo nadhani kitu ambacho amekiongea hapa Mpoki kina ukweli wa asilimia nyingi sana. Ukiona mtu anabisha kwenye hili basi jua kabisa anabisha kwa miemko, lakini nadhani uhalisia ndo huko hivyo. Hii kitu haimaanishi kwamba wasanii wengine hawajui mziki au wasanii wengine sijui ni ajeni gani. Inategemea mtu aliwekeza nguvu zake wapi.
Alikiba kipindi anatoka kulikuwa hakuna haya mambo, nadhani naye pia mindset yake ilikuwa imesetiwa kihivyo, hakuwekeza sana kwenye upande huu wa kidijitali. Ndio maana ukijaribu kuangalia kuanzia YouTube, ye subscribers wake ni wadogo kwa sababu hakuwekeza sana nguvu huko. Ukijaribu kuangalia kwenye digital platforms mbalimbali kama Boomplay, Audiomack, sijui Spotify, iTunes na nyinginezo, jaribu kuangalia namba za Alikiba ni ndogo sana. Kwa nini? Kwa sababu hakuwekeza nguvu upande huo. Ila wajamaa walivyokuja chini ya Diamond Platnumz, wao wakaona mziki ndo unaelekea huko, kitu ambacho sasa hivi kinawasaidia sana. Ukianzia subscribers wanao wengi, msanii yoyote ambaye yuko pale WCB, basi uwezekano wa kuwapata wafuasi wengi ni mkubwa sana. Jaribu kuangalia streams kwenye digital platforms mbalimbali ziko nyingi, na mziki ndo huko huko sasa hivi. Mziki sasa hivi watu wanauza kidijitali zaidi. Huwezi ukampelekea mtu CD eti anunue mkononi, wakati anaweza kwenda kusikiliza wimbo wako Spotify, anaweza kwenda kusikiliza wimbo wako Audiomack, anaweza kwenda kusikiliza wimbo wako kwenye digital platform, anaweza kwenda kusikiliza wimbo wako kwenye digital platform yoyote ile. So ukijaribu kutafakari, na sisi watu ambao tunaujua vizuri huu mziki, unaweza kuona kabisa kitu ambacho amekiongea Mpoki kina ukweli wa asilimia nyingi sana, tukiweka mbali ushabiki wa hapa na pale. Sasa as you know, hii ni sehemu ambayo kila mtu anaruhusiwa kuacha au kuweka maoni yake. Naomba nisome maoni ya watu wawili watatu kwenye hiyo post ya Mpoki, nione wao wameupokeaje ujumbe wa mjuni Mpoki. Tuanze na huyu anaitwa Mbosso Khan, msanii wa muziki kutoka Wasafi, alikuja na kusema kwamba uono fulani la kihaya. Anaitwa Bongo Trending Habari, alikuja na kusema kwamba Mpoki, akampigia makofi. Anaitwa Magoiga, anasema kwamba nimeamini wewe ni mtu mwenye akili binafsi zinazojitegemea. Anaitwa Cutting Master, anasema kwamba safi mkubwa. Kukiwa kuna wakubwa watano kama hawa wasema ukweli, tungekuwa na wasanii wenye mafanikio wengi sana. Anaitwa Samasa Majuma akaja na kusema kwamba chukua Pepsi hapo ulipo, waambie nitalipa mimi. Kuna vitu lazima viwe wazi, mziki wa Tanzania umekuwa kupitia WCB, ukweli utabaki pale pale. Huyu anaitwa Sure nane, huyu anasema kwamba huo ndo ukweli, kwani kabla ya WCB kuwepo kwenye game wasanii walikuwa hawajui mikataba wala kujipangia bei, walikuwa wanapangiwa na mapromota. Tusipende chuki ili mambo mengine yasonge. Akamaliza kwa kusema kwamba WCB for life. So huenda huyo ni shabiki wa WCB. Anaitwa Sam anasema kwamba anaona taka gari nini. Anaitwa nani huyu, anasema kwamba angalia Majizo hasija akakufukuza kazi. Anaitwa Osama anasema kwamba kama wewe umesema mimi ni nani hata nibishe jamani. Anaitwa Abu Kiraka anasema kwamba wewe ni mpenda mziki bora, sio bora mpenda mziki, na kukubali sana mkali. Na nyinyi mlioonyesha wana comedy jinsi hela zinavyotengeneza kwenye tasnia ya comedy. Anaitwa nani huyu, anasema kwamba sasa bosi wako Majizo sijui kile kiburi kwenye interview alikitoa wapi. Kama wewe tu umekubali jamani, asingekuwa Mondi sisi tungekuwa milembe huko na utimu uendelee, maana unatuhamasisha sana. Anaitwa Poshi nani anasema kwamba true say, I think the moment of truth is on the way right now. I'm sure if legends are very aware about WCB impact in music, also few media house with full biases like Clouds, XXL, Clouds FM will follow the same trial by speaking out the truth about our artists rather than oppressing. Hakika emoji ya Simba. So jamani, ni ujumbe ambao ameuandika Mpoki na naona watu wengi hapa wamemuunga mkono. Mfano, naomba nisome comment ya mwisho hii. Anaitwa Makamba TZ anasema kwamba siku zote kaka mkubwa, ukweli ndio huo unapingwa duniani kuliko ukweli, kuliko uongo, ila kiukweli, I mean ukweli utabaki kuwa ukweli. Hivyo ndivyo industry ya muziki wa Tanzania. Diamond Platnumz kaitambulisha kimataifa, kawafanya watu wamekuwa serious na muziki na uwekezaji kwenye muziki umekuwa mkubwa. Mimi pia niko kwenye point yako, hawa jamaa wanastahili tuzo, wamekuza kwa asilimia kubwa sana muziki wa Bongo. Jamani, nadhani watu wengi wameungana naye. Ukijaribu kuangalia tu, tukiweka chuki, ushabiki na vitu vingine pembeni, hawa jamaa wameukuza sana na kuupa thamani mziki wetu wa hapa nchini Tanzania. Alianza kukataa show za hela ndogo alikuwa ni Diamond, na watu wengi wakamuona kama kichaa hivi, lakini leo hii kila mtu ananufaika, I mean kila msanii ananufaika na ule msimamo wa kwanza ambao walikuwa nao Diamond. Sometimes ni vizuri ubutue juu ili waokoe wengine. Diamond alikubali na aweza kusema kujitoa kama sadaka hivi, kukataa kutumikishwa na baadhi ya media, that's why akachukiwa, akawa anabaniwa na vitu vingine kama hivyo. Na leo hii wasanii wengi wananufaika na kitu ambacho alikifanya Diamond before. So mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kuna huo msemo wahenga wa zamani walishawahi kusema kipindi hicho. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.